Kutokea mitaa ya Dandora. Karibu sana popote pale ulipo kwa ligi kuu taifa la Kenya msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Na Pilato wa siku ya leo wapo tayari sasa baada ya kutoka vyumbani. Wanapoingiza mguu wa kwanza katika uwanja huu, wanajua fika kinachowasubiri. Kikosi chake Fred Ambani anayari kwenda na mfumo wa 4-3-3. Anawakosa Casey, anamkosa Boniface Kweyu Munyendo, Levis Opio anasalia, Kedi Owino anarudi kwenye kikosi pamoja na Peter Maker, Samuel Semo na Lewis Bandi pembeni. Akwana Sachi aliwahi kuwa mwalimu, aliwahi kuwa mchezaji kwa faida ya Sofapaka na AFC Leopards vile vile. Evans Ouma Omondi atalindwa na Derrick Abakala, Vinedina Mbesa, Donato Okelo na Victor Okelo Dhiambo. Kunonanga saa 10 alasiri kamili. Assalamu alaikum popote pale ulipo, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Dandora, karibu sana Hip Hop City, karibu sana kaunti ya Nairobi, karibu 254. AFC Leopards yupo nyumbani hii leo, anawalika Sofapaka Batoto ba Mungu katika raundi ya 22, mechi nambari 194. Michael Ovela Ochieng, nyota wa zamani wa Township Rollers ya kule Botswana, amenyanyua ndani nzuri, kichwa kile kinapiga mgongo, nafasi bado anakosa kuitumia. Kuloba iletwa ndani nzuri, akapiga kichwa cha kwanza, pili alijaribu kugeuka nao, lakini hakuingia kwenye timing ile yake Maxwell Otieno Odongo. Wa nne kwa watatu, pasi inapigwa katikati, inafika kwake Simiyu Bramwell, bado nafasi kwake Baron, mekatwa kwanza. Kipkemoi Rogers amekataa Samuel Semo Mbaja, na huenda ikawa hatari kwao. Tizama Baron Ochieng alivyoirudisha ndani ya Lewis Bandi, alifika kwenye eneo la tukio mapema Baron, lakini Edwin Bobby Aloku anamalizia kipindi cha kwanza papo hapo. Evans Omondi Ouma hajaonekana pakubwa. Matawi mbalimbali U45 wapo hapa, karibu sana popote pale ulipo kwa kipindi cha pili, 45 ya mwisho hii ya mchezo wa siku ya leo raundi ya 22, mechi nambari 194. Hii ni sauti ya beki asiyebirika Ali Salim na kuletea simulizi ya kipindi cha pili hichi kinachohusisha AFC Leopards dhidi ya Sofapaka. Bado ni bila bila, kipindi cha kwanza kimeliwa, hakuja kuwa na mshawasha mkubwa. Itakuwa ni mchezaji wa kwanza siku ya leo kuingia kwenye buku la watenda dhambi ili kujiepusha na kitaka kile ambacho kingefanyika iwapo Maxwell Otieno Odongo angelipita na mpira huu. One for the team. Wanatizamana. Michael Ovela Ochieng imekula nguzo, imechezwa na kichwa, lakini yupo offside. Ken Owino alionekana mara hii, ni piga nzuri, ikadunda mbele yake Victor, lakini ikienda kula nguzo ile. Evans Omondi Ouma alihakikisha kwa mlango wake uko salama. Hiyo ilikuwa kuponea ni ngumu. Foul na kula njano. Joseph Kuloba aliupata mpira ikiwa anaondoka tayari. Victor Muno Chame tayari kuweza kumvuta mkono, kuua momentum tu ile ambayo kwa anajaribu kuanza nayo Joseph Kuloba. Edward Omondi Ondimo ameipata mbele ya Peter Maker sasa. Ondimo ameikataa Levis Opio Junior. Ilikuwa nafasi hii yake Edward Omondi, lakini Levis Opio Junior kwa mechi nyingine tena anaweka salama. Alikuwa ametoka uzuri Peter Maker, alitaka kuipiga mwenyewe, akaingia nao uzuri, akaangalia ndani, akaona hakuna mtu, akaona hii ni yangu mwenyewe, lakini Levis Opio alikuwa na hesabu tofauti, ila ametoa somo kwa walinzi wake. Amechezewa Lewis Sambe Bandi kwake Fredrick Alushula, Victor Otieno Aguero amekataa Evans Omondi.
Baron Ochieng. Hard tackle ile, yupo chini katikati ya uwanja. Kelly Okonji Madada amezidiwa maarifa, anaipata Edward Omondi. Sasa Edward Omondi, Edward! Oh! Nafasi nyingine anaikosa Edward Omondi Ondimo. Levis Opio anakwenda kumsomea kabisa Kelly Okonji Madada ambaye alipoteza mali ile. Nafasi hizi ambazo anazipata Edward Omondi anakosa kuzitumia. Alipoa pasi nzuri, 1v1 yake ni nzuri, tayari alikuwa Makera amekubali matokeo. Alibaki na Levis Opio, lakini imepaa juu ya lango lile la AFC Leopards na wanasalimika kwa mara nyingine, na anaurudisha. Lakini timu zote mbili kwa siku ya leo watalazimika kuweza kushukuru kwa alama moja ambao ameweza kuipata kwa siku ya leo. Levis Opio alimnyima Edward Omondi Ondimo nafasi ambayo labda ingelikuwa ni goli ambalo limekwenda kupatia alama, lakini Evans Omondi Ouma anaandikisha clean sheet yake ya pili kufuatana mechi ya mwisho dhidi ya KCB hakuruhusu goli, na leo pia vile vile anaweka lengo lao salama. Kelly Okonji Madada hajaonekana pakubwa katika mchezo siku ya leo, lakini kutoka Dandora hapa imetamatika AFC Leopards 0 Sofapaka 0. Imekuwa nami Beke za kupitika Ali Salim, kwaheri.